Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Ni kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha habari mbalimbali zilizojiri kwenye magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumanne, ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi Novemba 2024, na mimi naitwa Hussein Makame. Karibu na mtazamaji wa Uchaguzi TV. Sasa tuanze kuyapitia magazeti ya siku hii ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema Samia asema tuwalee watoto kiimani, ahimiza ujenzi wa madrasa kulinda maadili, aweka jiwe la msingi msikiti wa bilioni 7. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, na ikipambana habari picha hapa ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akivuta kitambaa kuashiria uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti wa Al Khaith uliopo Kilakala Flats mkoani Morogoro jana. Wa pili kushoto hapa anaonekana waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni, na wa pili kulia ni mkuu wa mkoa huo Adam Malima. Ni habari picha ambayo ikipamba ukurasa huo kwanza wa gazeti hili la Habari Leo, ambayo leo ni toleo la Afrika Mashariki. Haya, habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa huu inasema wamiliki wa nyumba Sangoma matatani biashara ya mihadarati, mamlaka ya NASA tani 2.2, watuhumiwa 7 Tanga da. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ikizungumzia vita hizo, vita dhidi ya mihadarati, yani dawa za kulevya. Haya, Tanzania azidi kung'ara utalii duniani ni habari ikiandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kupiga kura uchaguzi serikali za mitaa mwisho saa 10 jioni. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, pata hiyo ili uweze kujitokeza kabla ya saa 10 jioni. Kumbuka leo ni tarehe 26, kesho ni tarehe 27 ambayo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiyo ni taarifa tu kwamba kupiga kura ni mwisho saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Uchaguzi TV, naamini utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujitokeza kwenye kituo cha kupiga kura hiyo siku ya kesho. Bila shaka vituo vitafunguliwa mapema kabisa. Kwa hiyo jitokeze uweze kupiga kura yako mapema kabla ya saa 10 kamili jioni ili uweze kuwachagua viongozi wa serikali kwenye mtaa wako na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho tutajitokeza wote kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa yetu ama vijiji vyetu. Basi katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari mbalimbali zilizopamba ukurasa huu, na nyingine ikisema watu 9 familia moja wafa mtoni. Ni habari ya kusikitisha kabisa ikiandikwa ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Haya, Habari Leo katika habari za michezo na burudani zimepamba katika ukurasa huu wa mwisho. Ramovic aita mashabiki ahidi raha. Ni habari ambayo inazungumzia mchezo wa Yanga na Al Hilali ambao bila shaka utachezwa hii leo. Haya, Simba waleteni hao Bravo ni habari nyingine ikisema klabu ya Simba imesema wako tayari kwa mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya Maquis Bravo ya Angola hiyo kesho. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu. Tabora Singida Big Black Stars hakuna mbabe ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa mwisho wa gazeti hili Habari Leo. Naam, sasa mtazamaji wa Uchaguzi TV, tuliangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na ripoti maalum ikisema kisiwa Uzi kilivyo. Kisiwa hiki Uzi sijui kiko wapi, lakini unaweza kulisoma gazeti hili. Inasema tiba mwisho ni alasiri, kwa maana saa 10 hivi, saa 9 hivi. Mikasa kujifungua ndani ya boti na magari au na gari ni kina wakazi 4200. Mwokozi wao ni tabibu wa jadi. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa 4 na 5 wa gazeti hili la Nipashe, na bila shaka kunaonekana picha pale jengo la kituo cha afya Uzi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambako huduma hazitolewi wikendi. Yani kama vile ofisi nyingine za serikali wikendi zinafungwa. Kwa hiyo na tiba nazo katika kijiji hiki cha Uzi huko Unguja inakwenda hivyo. Basi unaweza kulipata gazeti hili ukafahamu nini kuhusiana na ripoti hii maalum ya gazeti hili la Nipashe.
Haya, gazeti hili la Nipashe lina habari nyingine inasema Samia asema nyumba za ibada zijenge imani si ngome ya vurugu. Ni habari ambayo ikiandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Mikopo uumiza mtandaoni ya shika kasi, ni habari hiyo ikiandikwa katika ukurasa huu katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema Waziri Kabudi aibuka na angalizo lake hukumu umri wa kuoa kuolewa. Ni habari ambayo imeandikwa vile vile katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Na habari ile ya vifo inaelezwa hapa, watu 9 wafa baada ya makazi kusombwa na maji. Mvua bila shaka zimeanza katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, kwa hiyo tuchukue tahadhari ili kuepukana na madhara yanayosababishwa na mvua ambazo zimeanza kunyesha. Haya, gazeti la Nipashe katika habari za michezo na burudani, Ramovic ataja mfumo wa Yanga kuimaliza Al Hilali, asema leo ni mpera mpera mwanzo mwisho. Ibenge naye awataja Nzengeli, Pacome na Aziz Ki kuwa dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo kwanza wa mwisho wa gazeti la Nipashe ikizungumzia mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Hilali. Yanga wanasema shughuli itakuwa ni mpera mpera mwanzo mwisho, kwa maana kasi ambayo itakuwepo katika mchezo huo. Kagoma arejea Simba kuivaa Bravo da Marquis, ni habari ikiandikwa ukurasa huo wa mwisho. Fernandez atafutiwa dawa Chelsea, ni habari ikizungumzia winga huyo wa Chelsea. Haya, tuangalie sasa gazeti la Zanzibar Leo, ambalo gazeti hili katika ukurasa huu wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Samia asema waumini jijengeni kiimani. Haya ni habari ambayo imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari nyingine inasema msajili wa hazina kutoa mafunzo mifumo ya usajili mali za umma. Na habari nyingine inasema tumieni mifumo kupunguza gharama za uendeshaji, asema Mrembo. Bila shaka ni huko Zanzibar. Kukaa kimya kunaendeleza ukatili, asema Kamishna Hamadi. Bila shaka ni kuhusu ukatili. Ukiona ukatili unautolea taarifa ili uweze kumalizwa mara moja, lakini ukikaa kimya manake ukatili huo unaendelea katika jamii. Na habari picha mbalimbali zimepamba katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Zanzibar Leo. Haya, twende sasa tuliangalia gazeti la Zanzibar Leo katika habari za michezo na burudani. Haya, habari za michezo na burudani ziliongozwa na habari inayosema makocha Yanga Al Hilali watambiana, Simba wachangia damu Karume Mbagala, ofisa habari Tabora United anusurika kuolewa bure. Haya, hizi ahadi nyingine kwenye mpira hizi jamani zitatupeleka pabaya. Huyu afisa habari wa klabu ya Tabora United Christina Mwagala juzi alitoa ahadi kwamba ukinifunga wewe Singida Black Stars, wewe afisa habari unanioa bure. Afisa habari huyo wa kike alikuwa anatoa ahadi hiyo, lakini matokeo yake mchezo huo umeisha kwa sare. Kwa hiyo wanasema amenusurika kuolewa bure. Ndio mambo ya soka hayo. Haya, habari nyingine anasema mashabiki Yanga wavutwa kwa Mkapa, yani wanaitwa kwa Mkapa ili wakashuhudie au kaishangilie timu yao katika mchezo wa hii leo. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza, gazeti linaongozwa na habari inasema kishindo tamati kampeni za CCM, Dkt. Biteko ahamasisha wananchi kupiga kura, Rais Samia aonya matumizi mabaya ya nyumba za ibada, na habari nyingine inasema rungu kuwashukia waganga wa kienyeji. Haya, habari inasema mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imesema kuanzia sasa itaanza kuwafuatilia waganga wa kienyeji wanaodaiwa dash dash. Ni habari ikiendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Nchi za Tanzania, Japan kuendeleza ushirikiano ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Mwanafunzi wa darasa la 6 anusurika kifo, adaiwa kupigwa kupoteza fahamu. Ni habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru. Tanzania yang'ara tuzo ya utalii duniani ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti la Uhuru. Sasa tuangalie gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani. Mtihani wa kwanza kwa Ramovic Yanga na waogeleaji Tanzania wang'ara ni habari imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Mourinho amkana Ronaldo na mabosi Liverpool wamhuzunisha Salah. Sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa kwanza, uchaguzi serikali za mitaa dakika za majeruhi.
Haya, vigogo ACT Wazalendo, Chadema na CCM wakabanako mitaani kusaka kura, pazia la kampeni kufungwa rasmi hii leo. Ni habari ambayo imepambwa na habari picha ikionyesha wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupigia kura wa jimbo la Tabora wakila kiapo cha uaminifu na kutunza siri, kiapo cha utii wa uadilifu kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hapo kesho. Ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa kwanza ikionyesha watendaji hawa wa vituo vya kupigia kura wa kila viapo. Haya, wapangaji hawa wanaweza kufanya nyumba itaifishwe. Haya, ni wapangaji gani hao? Kama wewe ni mpangaji pia basi fuatilia habari hii ili ujifahamu kama unaweza kusababisha nyumba itaifishwe. Haya, sababu faida za kuimarika kwa shilingi ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo kwanza. Shilingi inaimarika wanasema dhidi ya dola. Kwa hiyo mambo ni mazuri katika upande wa fedha hiyo ya Kitanzania. Mvua yaleta maafa Mara, wanane wa familia moja wafariki dunia. Ni habari ikiandikwa ukurasa huo kwanza, imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Na sasa tukamilishe kipindi hiki cha magazetini leo kutoka hapa Uchaguzi TV kwa kuliangalia gazeti la Mwanaspoti. Leo limepambwa na picha mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza. Habari ya kwanza inayoongoza gazeti hili inasema gusa achia, CAF ya wabana wapinzani wa Yanga Sports Club. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, bila shaka ikizungumzia mchezo kati ya Yanga na hawa jamaa wa Al Hilal ya huko Sudani. Habari nyingine inasema rekodi za ibeba Simba, bila shaka katika mchezo huu wa kesho nao katika kombe la shirikisho. Na Salah amwaga mboga, kwa sasa ndiye mchezaji anayelipwa mshahara dash dash, bila shaka ni mshahara mkubwa. Na habari picha inamuonyesha hapo Salah pamoja na mabosi wa klabu hiyo ya Liverpool. Basi kufika hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame, nikuage kutoka hapa studio, tukutane kesho Mungu akijalia. Lakini kesho ni siku ya mapumziko ndugu yangu, kwa hiyo nikutakie uchaguzi mwema, uende ukapige kura, uwachague viongozi katika mtaa wako ama kitongoji chako ama kijiji chako. Bye.